Kwako.
Safi, mambo vipi?
Tumekutana tena mara ya pili.
Tumekutana mara ya pili kwa siku ya Jumatatu, tumeshotoka mihangaikoni na tumekuja katika matawi. Unaona bana, kupitia pitia kidogo document kidogo za wanachama na taratibu za wanachama. Unajua wiki ni ya moto na wiki ambayo ya balaa hii, mtoto atumwi dukani. Unaona bana, kama alivyosema msemaji wetu, unaona au masandawana watambe kwao, wasitambe kwetu. Unaona, ila kwao kama kwetu tu, yani
Vipi na hiyo slogan ambaye ameitambulisha hiyo msemaji wenu ya watambe kwao, kwao kama kwetu, kwao kama kwenu na kwao,
Kwao kama kwetu, ni kwetu ni kwetu tu. Watambe pande zao, wasitambe kwetu, ila kwao ni kama kwetu.
hiyo hoja umeionaje?
Unajua kwa sababu ipi? Anapozungumza ni kwetu ni kwetu, kwao ni kama kwetu, umeelewa? Na ukizungumza nchi ambayo ya Afrika, unaona wa South Africa, unaona bana Mandela, sijui unaelewa vizuri, na ndio maana yule alikuwepo ni mtoto wetu Mtanzania, tumeenda kumweka sisi wenyewe pale, unaelewa? Yaani Karume na ni Karume sijui Nyerere ndo kafanya mpango, kaenda kumweka yule na kafanya mpango mpaka nchi ile inapata uhuru. Ina maana kule ni kwetu, na ndio maana kasema kwao kama kwetu, alafu hapa watambe kwao, hapa ni kwetu sisi. Sijui unapaelewa hapo? Nadhani sijui mwandishi umeelewa hiyo vizuri.
Na kujiamini mpaka kusema hivyo mna maana gani? Kutokana sasa mechi yenu hapo inaongelewa sana, unaichukuliaje na wewe kama jinsi ilivyotapakaa kila kona ni Yanga zaidi ya Mamelodi Masandawana?
Kwanza kitu kimoja, hii game lazima iongelewe sana kiufasaha na dunia mzima, kwa sababu hii game ambayo haipo Afrika tu sasa hivi, iko dunia mzima sasa hivi ambayo inaongelewa katika hii mechi, kwa sababu hii mechi ni mechi kubwa. Hii mechi ni mechi ambayo ni yani big match. Ukitafuta big match barani Afrika kwa hii hapa, hii big match kwa numbers, kwa quality, kwa ubora, kwa uwigo, umeelewa vizuri. Ina maana mmekutana vitu vyote, kwa sababu mmekutana mtu wa namba moja kwenye nini, kwenye pitch, anaye perform katika pitch, alafu anakuja mtu namba tatu anaye perform kwenye pitch. Umeelewa vizuri? Ina maana tumekutana wote. Kwa maana hiyo ukizungumza katika hii mechi, ni mechi ambayo ni nzito, ni mechi ambayo bora sana. Kwa maana hiyo ukienda katika upande huo, mimi naweza nikasema kwamba tuko vizuri na mechi ambayo ni kubwa. Labda sijui wewe ni mwandishi habari.
Ndio, na maandalizi jinsi yanavyoendelea, una asilimia ngapi ambazo kwa majeruhi na jinsi wale watu wanarecover kwenda kupambana nao, jinsi wanavyosema nao, huyu nani wao ana kadi tatu za njano Shaolin, au ni mechi game tu inatakikana inafanya? Umethibitisha kwamba ana kadi za njano tatu?
Mimi siwezi nikazungumza sana katika upande wa kadi za njano ambao walizopata wao. Unaona bwana, wao wachezaji wangapi wachezi. Mimi siwezi nikaliangalia sana hilo. Mimi naangalia timu yangu inajiandaa vipi kuendelea katika huo mchezo. Kwa sababu ukienda kusema kwamba wao mchezaji wa kwanza au wa pili hawachezi, kwa sababu nimeona kapteni wao kapewa kadi tatu, yani ana kadi tatu hawezi kucheza, ambao kapteni wao kabisa ambao anayemtegemea ni mchezaji mkubwa sana katika kile kikosi, hawezi kucheza na wana majeruhi. Sasa huko katika upande mimi sijikiti sana, unaona bana, naangalia timu yangu inaandaa vipi au maandalizi yako vipi katika kuendea katika mchezo. Mimi ukiniuliza katika mchezo jinsi ulivyo, mimi nakwambia kabisa Mamelodi neno la kukanyaga ardhi ya Tanzania tu. Wakisema wamekanyaga ardhi ya Tanzania ambayo ya Mheshimiwa Nyerere, ya Nyerere, ardhi hii wakatua hapa, wao wamekufa. Mimi nakwambia tunza hii clip. Mamelodi akifungwa goli moja mimi nitarudi kule uchi. Akifungwa kule goli moja tupu, narudi mimi uchi. Mamelodi sisi tunamfunga magoli yani kuanzia mawili. Sasa hayo yanaendelea mbele, mimi nitakuwa siwezi kuyafahamu. Unaona bana, siwezi nikayafahamu. Yanakuja mangapi, yanakuja mangapi. Lakini mpaka sasa hivi mimi nakwambia Mamelodi sisi tunakanyaga 2-0.
Mzee Kilinge, kujiamini iko na kiburi na kipata wapi?
Kiburi nakipata kwa sababu wazee wangu wa Kilinge kazi wameshafanya, nasema wameshaimaliza hata kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini watu wazee wamesema tunakasirika kwa sababu matusi yameongezeka. Wamekubali waingie katika dhambi, waingie katika nini, lakini kwamba wazee wa Kilinge wamejiandaa na wako vizuri. Wamesema kama mtu anataka kuweka nyumba kwa hela yoyote, mzee wa Kilinge kasema hivi, yeye ana nyumba yake anaweka nyumba ina vyumba 6, kama mtu ana 500,000, 600,000, 700,000 alete hapa ikaweke. Mamelodi lazima afungwe goli 2 kuanzia 2 na kwenda juu. Sasa kwenda juu huko mimi hajaniambia, lakini nina uhakika kabisa labda sio kwa mkono wa mtu, Lakini kama mtu anataka kupangua mechi hii ashinde, apate ushindi, mimi nakwambia wachezaji wote wa Mamelodi ibidi wafe ndio atapata ushindi. Yaani kikosi chote cha kwanza kikishinda hii mechi na wao moja kwa moja. Lakini wazee wa Kilinge wameshasema hii mechi hatoki Mamelodi, anakufa. Kwa maana jeuri hiyo mimi ninayo toka muda mrefu tu. Nadhani ndugu mwandishi, mimi niliwahi kusema kwamba wana Simba watacomment vitu ambavyo inabidi wavikumbuke. Niliwahi kuambia kwa Mkapa, Simba akitoka kuanzia goli 2-3, mimi nitatembea na ndoo za mavi kichwani. Niliwahi kusema kwamba nani huyu Feitoto akipata shot target mechi iliyopita ya kufunga Aziz Ki goli 3-0.
Sijawahi mambo hayo. Katikati. Si unataka kutoka na hiyo? Kujelezea
Unaona bana, goli 3-2, goli 3 aliyopiga hat-trick, akipata shot target mimi wanirudishe ndoo za mavi 60. Hii mechi watu watauliza, hii mechi ulikuwepo wapi? Hii mechi ya Feitoto ambayo leo tufunga sisi, mimi sikuifanyia kazi na mzee, yani mzee wa Kilinge sisi hatukwenda kabisa kwa mzee wa Kilinge kuifanyia kazi.
Umemtoa kote. Umemtoa kote.
Tumeifanyia kazi, nguvu ilikuwa tumeziwekeza hii hapa.
Alafu iangalie.
Ligi ni marathon, tutarudi huko kwenye ligi. Lakini sasa hivi mwanamume yupo kazini kwanza. Mitambo yote ya nyuklia, mabomu yote tumeyapeleka katika hii mechi. Mimi cha kuwasihi tu, cha kuwasihi washabiki, wapenzi, wanachama, hauna sababu ya kukaa nyumbani.
Imetoka vizuri. Unaona hiyo alivyoifanya hiyo? Mwangu akwambia shika mkono mama. Yaani imetoka vibaya namna hii irushe.
Hii mechi piga ua, sisi tunaenda kupata matokeo.
Irushe. Imetoka vizuri vibaya sana.
Haya maneno yangu yatakuwa baadaye kama nimeyatoa maneno yameenda tofauti, watu watakuja kuyasema.
Naiona hata imenoga. Kama minti.
Lakini haya maneno labda Mungu, yani tunamuuliza Mungu hapa, labda Mungu aingilie kati ugomvi huu wa Mamelodi asichapike, labda Mungu aingilie kati, lakini kwa kile kibinadamu huu mfumo wale wameshaingia katika mfumo. Nakwambia kuna hizi mbili na hizi mbili akichapika hizi mbili, kuna mengine yanakuja. Sasa siyajui mangapi kwamba atapata gharika ngapi, lakini mchezo, ndugu mwandishi, umeniuliza uko vizuri na tumeshomaliza, na mimi najivunia kwa na wazee wa Kilinge. Wazee wa Kilinge wangu wamekuja na tumewaita wote, wamekaa sehemu moja, mfumo umeshaweka sawa, wamesema wewe tulia, wewe tulia, watu watukane, lakini siku ya Jumapili, siku kuu ya nahisi kama ya Pasaka hiyo, umeelewa?
Mmemnyamda fundi mwenyewe fundi katolewa kashajua kila kitu kwa tayari kuelekeza kashaambiwa vitu vyote. Lakini walikuja kwa niaba choo hii ya nini?
Ehe, nahisi itakuwepo sikukuu hiyo. Sasa watu watakuja kula pilau, wana Yanga watakuja kula pilau na baga na visa na kila kitu yana mapochopocho. Alafu wana Simba itakuwa siku ya Jumapili hawatakula pilau kwa mtego ambao waliotegewa na Lali. Kwa maana mimi nikizungumza mchezo wangu mimi nimemaliza.
Mzee
Haina haja kukaa barabarani, nyumbani, kuangalia chumbani wala wapi. Twendeni uwanjani tukajae tu.
sawa, mzee Kilinge, mimi nitakuja na ahadi zako hizi hiyo Jumatatu, afu nitakuja tena kujibu hapa.
Wewe njoo ujibu. Unaona leo kama mpole vile. Umeelewa vizuri eh? Yaani nilichoka kwa sababu nimezunguka sana. Nimetoka huko, nimetoka zangu kazini, nimetoka moja kwa moja nilivyotoka nimepitia kwa mzee wa Kilinge kupata uhakika. Na hii hapa mimi nikikwambia messages hapa zipo. Mimi nitakuonyesha na ushahidi ninao. Tayari game hii mimi, yani tayari game imeshotiliwa kwenye kibakuli tayari. Tayari, yani wewe nenda kawaambie tu hao watu wako waliokutuma. Yani tayari, yani tayari. Simba najua wanafanya mikakati kweli kweli kuzuia hii mechi watu wasishinde. Wanafanya vikao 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 na vikao kuzuia Yanga wasipate matokeo siku ya Jumamosi. Lakini mimi ninachowaambia hii wamekula chua, kama kuchelewa wamechelewa. Yaani ya yule mwana yule mundu, lazima tu kwamba mpira lazima uchezeke na magoli lazima yaingie katika sehemu husika. Sasa mimi ndugu mwandishi, mimi nakwambia sina mengi ya ziada zaidi ya kuambia mashabiki twendeni uwanjani. Yaani hii do or die. Unaona bana, the hard way, njia ngumu ndo tunaipita sisi.
Asante sana.